Yale ambayo ameacha na yale ambayo yamepuuza katika aliyopita katika umri. Ndio mwanadamu anavyotakiwa afuatilie, je, kuna mahali gani akateleza? Kuna mahala gani kakosea, ili aweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule msemaji mmoja asema, inna man ahsana fima baqiya min umrihi ghufira lahu ma madha wa ma baqiya wa man asaa fima baqiya utiba bima baqiya bima madha wa bima baqiya, anayefanya vizuri katika yale ambayo yaliyobakia, mwenye kufanya vizuri katika umri wake, yale yaliyo mbele zake, basi Mungu amsamehe yaliyopita na yaliyobakia. Naye anayefanya vibaya katika yaliyobakia katika umri wake, umri uliobakia anafanya mambo mabaya machafu, basi asema aadhibiwa kwa yale yaliyopita na yaliyobakia. Ndio maana tukaambiwa tadaraki tuliyofanya, tumekosa mahali gani ili tutake msamaha Mwenyezi Mungu? Tumeteleza mahali gani? Nani umekosea adabu? Nani ambaye umevuta heshima yake ili tumrejee? Watakiwa utizame, ucheki yaliyopita nyuma, umefanya nini? Usitizame mbele tu, utizame na nyuma umefanya nini. Kuna faiti mustadrak wa faiti ghairi mustadrak. Kuna jambo ambalo linaweza kukufuta lakini unaweza kuliunga baadaye. Kuna ambalo likikupita huwezi liunga, ndio lishakupita. Zaka mtu labda wa kawaida ya kufanya ibada zake usiku usiku hukuwahi, lakini unaweza baadaye ukaleta ibada zako ambazo uzifanye usiku uzifanye ukaweza. Unaweza. Kule ingine huwezi. Ndio tunasema kashabab, kama vile ujana. Ujana ukipita huwezi ukaunga, huwezi ukadara kwa hujaunga. Ujana ukipita huwa haurudi tena. Fala yumkinu tadarukuhu, huwezi ukaunga ujana, na mambo yote yanatakiwa hapa ujanani, hapa ndio unatakiwa. Ukikosa kuyafanya katika ujana, mbeleni hutaweza kuyafanya. Watakiwa ukazani kusoma hapa, bado ni kijana, una wakati, muda unaokuja mbele huna wakati tena kukaa darasa na kusoma. Unaweza ukawa nao lakini mdogo, sio kama uliokuwa pale ujanani. Kwa hiyo inatakiwa mtu si kijana si mzee, adaraki nyuma kafanya nini, arejee kwa Mungu. Kuna mahali gani amekosea? Ndio ile Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam nu'ammirkum, hivi hatuwapa nyinyi umri mrefu? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajakum an-nadhir, na hakuwaudhika mwenye kuwaudhika, hakuwajieni nyinyi mwonyaji. Mwonyaji ametujia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwonyaji tunaye ni uzee, mwonyaji tunaye ni uzee, pia ni mwonyaji. Mwonyaji imvi pia ni mwonyaji. Inna shaiba rasulul maut, mvi ni mwonyaji wa kufa. Kishaona mvi zishasogea kichwani kwako, ujue pia nakufa kwa ukali au kuko mbali. Ukiona sasa nywele ni nyeupe, jue safari hii saa yote itakuja, haina muda. Sasa kwa hiyo mvi ni moja katika waonyaji, moja katika waonyaji. Ma min shata biyadhu ila kalat luqtiha, hapana unye yote unaotoka Mweupe unaona katika kichwa cha mtu, ila umwambie mzie istaidi fakad yakaruba almaut, umwambia wewe unywele ukitoka kichwani mweupe, umwambie jiandae na wewe tayari wakati umefika. Na umefika kweli, sababu huna kiaga na Mungu kwamba mimi siku za kufa lini. Kuna ahadi ya Mungu kwamba utaishi muda mrefu katika huu ulimwengu. Mauti yakija yanakuja saa yoyote ile. Hata mwanao pia humwagi, mkeo huwezi kumwaga, ambao ndio mtu wako wanake huwezi kumwaga. Akija unaondoka tu, ategemea umefanya nini huko. Laita shababa yaudu fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashi, natamani hivi. Kina hauji tena ujana, haurudi, haurudi tena ujana, haurudi tena ujana. Na uzee ukija nao pia hakuna dawa ya kuuponyea uzee. Tazawad min hayatika lilmaadi wa kum lillahi wa'mal khaila zadi. Simama kwa ajili, chukua ndao lako kabisa hapa dunia, chukua ndao lako katika uhai wako, nafanya bora ya ndao. Bora ya ndao ni kumcha Mungu, mwabudu Mwenyezi Mungu wa Taala. Ndio andao lako hilo kwa Mungu, hakuna andao nyingine ni hilo. Andao lako ni amali njema. Chukua, fanya amali njema, usingoje uzee kwamba mpaka uwe mzee ndio uwe, ndio uswali, ndio ufunge, ndio utende mema. Chukua hapa hapa ulipo kijana. Kwa hiyo tusione ni vijana bado siku ziko ndefu, hapana, bado muda upo wa kuishi hapa duniani. Hatuna muda wa kuishi. Wewe tazama wazee ni kidogo. Kwa nini wazee ni kidogo? Mbona vijana ni wengi, wazee hamna? Kwamba vijana hawafikii uzee. Katikati hapa anaondoka. Ndio maana ukihesabu, unaweza ukihesabu wazee wako wangapi? Kwa vijana wako wengi, lakini wazee ni kidogo. Wewe usitarajie kwamba utafikia uzee wewe. Kuna ahadi ya Mungu ya kufikia uzee. Huo ni wangapi wanazaliwa tu asubuhi anakufa, bado mtoto yule anakosa gani? Ana majukumu ambayo kayafanya? Kuna amali gani ambayo kafanya mbaya? Hana. Ni wakati. Na wewe pia hujui wakati wako ni lini utaondoka, saa ngapi utaondoka. Hiyo Mungu atuwafikishe, tufuate maamrisho yake, tuache makatazo yake, tusimwasi Mwenyezi Mungu. Usikumbuke mambo, usikumbuke ujana wako uliokuwa nao huu kwamba utakusaidia. Ujana wako utumie katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Inna hana ishatin qalaitaha dhahabat ladhatu walithmu hal. Ujana wako uliokuwa mzuri, maisha yako yaliyokula mazuri, starehe zako ulizokula, dhahabat ladha, tamu yake imeondoka, walithmu hal, na dhambi ziko pale pale zinakungoja. Starehe ulizozila, mambo mabaya uliyofanya, sasa hivi hayawezi tena. Ulikuwa wavunja majumba yako huwezi, mzizi mkubwa huwezi, mume humwezi tena, mke humwezi, lakini dhambi hizo tena zitakuwa ziko pale pale zinakungoja. Kisha Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuache mabaya na tuliyotenda tumtake msamaha, tusamee Mwenyezi Mungu. Wa kamalu lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.